Kwa watoto wa rika zote na watu wazima kwa rika zote. Shule ya Sabato ni huduma yenye programu za msingi wa elimu katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika kuelimisha waumini na wasio waumini, yaani waliobatizwa na ambao hawajabatizwa ndani ya kanisa. Shule ya Sabato ina malengo makuu manne yanayojulikana kwa miaka mingi, nayo ni kama yafuatavyo. Malengo makuu manne, wale wanaosikiliza wataweka haya mambo akilini mwao. La kwanza anasema kusoma maandiko matakatifu. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili la shule ya Sabato ni ushirika au mahusiano. Lengo la tatu ni huduma kwa jamii, namna gani shule ya Sabato inahudumia jamii. Na lengo la nne ni utume ulimwenguni. Lakini pia shule ya Sabato kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa na kauli mbiu yenye kuleta uamsho na hamasa mpya. Kauli mbiu hiyo inasema, shule ya Sabato iliyo hai, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Shule ya Sabato iliyo hai, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Hivyo ina malengo makuu matatu ambayo yanakazia umuhimu wa maombi katika usomaji wa neno la Mungu. Malengo hayo ni sawa na hayo manne ya ujumla, nayo ni kama ifuatavyo. La kwanza, kujifunza neno la Mungu na maombi. Tunaona lengo la kwanza linasema kujifunza neno la Mungu na maombi. La pili linasema kujenga mahusiano, kujenga. La tatu, utume ulimwenguni. Unaweza kufikiri lengo la huduma kwa jamii limeachwa, lakini sivyo ilivyo, bali lipo ndani ya lengo la tatu la utume ulimwenguni. Kumbuka, huduma kwa jamii ni mguso kwa jamii, kwa kufungua njia ya moyo ili neno la Mungu liweze kupenya. Mambo haya matatu ama manne yanahitajika katika uongozi na usimamizi wa ibada hii. Hivyo baba wa familia ambaye ndiye kuhani wa familia anapaswa kuhakikisha familia nzima imehusika kikamilifu katika kujenga shule ya Sabato iliyo hai kuanzia nyumbani. Shule ya Sabato inaanzia wapi? Sasa katika ukuzaji wa leo tunapaswa tujue kwamba shule ya Sabato haianzii hapa. Kama unakuja kuanza shule ya Sabato hapa, basi utakuwa umechelewa. Na kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie wale wote ambao ni wababa wa familia hapa, tuhakikishe kwamba shule ya Sabato inakuwa hai kuanzia nyumbani. Na katika malengo haya manne tuliyoyaangalia, ambayo yameweza kufupishwa katika malengo makuu matatu, ambayo ni kujifunza neno la Mungu na maombi, la pili kujenga mahusiano, la tatu utume ulimwenguni. Itasaidia kuwaleta watu wengi kwa Yesu, na Mungu atubariki asubuhi ya leo. Amina.